Karibu mwanamichezo mwenzangu, tuendelee kujiuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yakiwa mazuri kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kufanikiwa kutoa kombe la Toyota Cup, hawajaenda bure kunako michuano hiyo huko South Africa, na ni kitu ambacho Ali Shaban Kamwe alikuwa amekizungumza kwamba pale ambapo kocha Gamondi anaona kombe mbele yake ndipo mambo ambavyo anaenda kuharibika na kuwa mazuri kwa upande wao. Ndo kitu ambacho kimeweza kutokea Young Africans katika kampeni huko South Africa. Katika michezo mitatu yote ambayo wameweza kucheza, wamefanikiwa kushinda michezo miwili, mchezo dhidi ya TS Galaxy, lakini mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ambao wamemtandika mabao 4-0, lakini na mchezo dhidi ya Augsburg ambao Yanga waliweza kupoteza huo mchezo kwa mabao 2-1. Baada ya mchezo huu kuweza kutamatika dakika 90 zenye ubora mkubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wakifanikiwa kutoa kombe hilo la Toyota Cup. Haji Sunday Manara ambaye tunajua sasa hivi yuko huru mara baada ya kumaliza miaka yake miwili akiwa kifungoni alivyofungiwa kutokujihusisha na soka. Haji Manara ameweza kuandika yafuatayo akitamba kwa namna ambavyo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilivyo. Manara ameandika kwamba alhamdulillah, tumetoa onyo Afrika na tumeiambia South Africa hii ndiyo Yanga Badrak, hii haikuwa ya Kaizer, hii inawahusu Makolo tarehe 8, na hizi 4 tumewalipia kile kisago walichokandwa wao. NB kesho wananchi tunaanza rasmi na proper promotion ya tarehe 4. Nitarudia ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara, ameandika kwamba tumetoa onyo Afrika na tumeiambia South Africa hii ndiyo Yanga Badrak, hii haikuwa ya Kaizer, hii inawahusu Makolo, akimaanisha wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 8 pale ambapo watakutana kunako ngao ya jamii. Na ameandika kwamba NB kesho na hizi nne tumewalipia kile kisago walichokandwa wao. Tunafahamu kwamba Kaizer Chiefs iliwahi kumtandika mabao 4-0 wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya kwanza raundi ya pili ya mchezo 4-0 wakiwa nyumbani. Hivyo katika msimu 2021, na amemalizia kwamba NB kesho wananchi tunaanza rasmi na proper promotion ya tarehe 4. Hii tarehe 4 anazungumzia kuelekea siku ya wananchi, hivyo kesho ameweka rasmi wazi kwamba wataanza promotion kuelekea siku hiyo ya wananchi, lakini akamaliza na kwamba udugu mala, kama wekundu wa Msimbazi Simba wao wamekuja na msemo wanasema ubaya ubwela, lakini ameandika kwamba udugu umala, ndivyo alivyomaliza kuandika Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa hivi bado hatujaona tamko la Simba kumpa majukumu ambayo atakuwa nayo katika kikosi cha wananchi Young Africans. Tunajua Ali Shaban Kamwe yuko pale kama afisa habari wa klabu ya Yanga, na Haji Manara katika mkutano wake aliweka wazi anasubiri timu irejee na iweze kumpangia majukumu yake kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako ni yapi? Tutatujuza na wewe kwa upande wako shabiki wa Yanga, lakini pia shabiki wa mpira wa miguu, tujuze namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini utatujuza namna ambavyo umeitazama pre-season ya Yanga huko walipokuwa wameenda katika michuano huko South Africa, wakienda kumalizia season yao kujiandaa kuelekea msimu unaokuja. Utahisi msimu utakuwaje kwa upande wao, wengi wakiamini kwamba Yanga imezidi kuwa timu tishio zaidi Afrika, lakini pia utatujuza mambo yatakavyokuwa kuna ligi kuu soka Tanzania bara kwa namna ambavyo umeitazama. Kama ni shabiki wa mpira, haijalishi ni Simba au Yanga, utatupa maoni yako pia. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.